Katika kutekeleza agizo ambalo amelitoa Mheshimiwa Makamu wa Rais, na kimsingi kabla hajalitoa sisi tayari tulishaanza kulitekeleza kama STAMICO. STAMICO ni msimamizi wa au ni mlezi wa wachimbaji wadogo. Tayari tumeisha saini mikataba mitatu na benki ya CRDB, benki ya NMB pamoja na benki ya KCB. Na nia hiyo ni kuweza kuwawezesha wachimbaji wadogo waweze kukopeshwa katika taasisi za fedha. Ni kwamba mabenki mengi yamekuwa yawaamini wale wachimbaji wadogo au mchimbaji yoyote ambaye anaona kwamba hana mgodi mkubwa. Lakini sisi STAMICO tumesimama katikati kuwa garanti benki hizo tatu kwamba mchimbaji mdogo anakopesheka na tunamhakikishia kwamba resource ipo au mali ipo kwa yule mchimbaji mdogo ambaye ana uhitaji wa kukopeshwa. Kwa hiyo hilo tayari tunaliendelea na tunaendelea kuongea na mabenki mengine ili kuhakikisha kwamba mchimbaji mdogo anaweza kukopesha na kupitia katika taasisi yake ya STAMICO ambayo ndio mlezi wa wachimbaji wadogo. Kwa hiyo wao wanachimba, wanaleta udongo wao pale, tunachenjua. Na vituo hivyo, cha kwanza kiko Rwamgasa kule Geita, cha pili kiko Katente kule Geita, lakini cha tatu pia kiko kule Itumbi Mbeya. Na tunatarajia kuongeza vingine zaidi katika mikoa mingine ambayo inazalisha dhahabu kwa wingi. Lakini kipekee tunaagiza rigi tano, mashine tano za uchorongaji kwa ajili ya wachimbaji wadogo tu, na ambazo zinatumia mafuta kidogo, lakini pia mchimbaji mdogo anaweza akaiafford. Drill rigs au tunaita mashine za uchorongaji tano specifically tu kwa ajili ya wachimbaji wadogo, kwa sababu wachimbaji wadogo unakuta wanachimba kiholela, hawajui mzigo uko wapi. Sasa sisi tunaenda kuleta zile mashine ambazo ni bei nafuu, yani ziko chipa sana kwa kufanya utafiti, kwa maana ya kutumia mafuta kidogo, lakini hata yule mchimbaji akisema nahitaji rigi, unaweza ukapakia hata kwenye pickup ukampelekea ukafanya uchorongaji, tofauti na rigi kubwa ile itahitaji ukodi raw bed mamilioni ya fedha, lakini pia inatumia mafuta mengi sana. Kwa hii anatumia mafuta kidogo na anaweza kuafford ku Hilo namshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Of course mimi kwa sababu sisi STAMICO tuna interest, tayari tuna kiwanda kikubwa. Kwa hiyo tuna compete na wenzetu kama huyo wa Geita ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu amemsema, lakini advantage ya hiki cha kwetu ni kwa sababu kina ubia wa serikali pia, kuna jicho la serikali na ni cha kisasa zaidi. Tumezungumzia kwamba cha Mwanza Precious Metal kinaweza kurefine au kusafisha kilo 480 kwa siku, lakini hivyo vingine sijui capacity yake, najua haifikii hata nusu. Lakini pia teknolojia na wataalamu, lakini pia na uaminifu kwa wale ambao wamekuja kurefine dhahabu yao, wamekuwa wakitoka, yani mtu akienda anarudi anapata advantage, kwa sababu ukiangalia kabla ya kurefine kuna kitu kinaitwa XRF, ile ndio ina test purity ya dhahabu. Akifanya ile kwa kutumia XRF inakuwa iko chini. Sasa sisi ikija kiwandani pale Mwanza Precious Metal, kwanza tunafanya hiyo XRF ambayo ni ya kisasa na ambayo ina uhakika, lakini tuna kitu tunakiita fire assay, tunayeyusha ile dhahabu. Kwa hiyo utakuta mtu kama alikuwa anatarajia labda ameleta kilo 25, anatarajia kupata labda baada ya kusafisha zibakie 24. Kwetu sisi anaweza akapata 24.5 ambayo kwa angeuza tu hivi asingeweza kuzipata. Na tuna ushahidi wa Busolwa Mine ambao ni mgodi huko Mwanza, tayari umesha refine na unaendelea kurefine na wanafurahi kwamba wanaweza kusave. Wito kwa Watanzania, tunawaita kwamba waje wafanye kazi na STAMICO hasa katika maeneo ya ununuzi wa makaa ya mawe, lakini waje kurefine dhahabu STAMICO. Tumesema Dubai imehamia Mwanza, lakini kitu kingine kikubwa waje tuwape huduma za uchorongaji, na tutaendelea kuwasaidia wachimbaji wadogo nchini ili waweze kukua zaidi na zaidi.